Moja ya kocha ambaye amejizolea umaarufu sana Tanzania, umaarufu sana kwa makombe ambayo ameweza kuwafikisha Young Africans mabingwa mara 29, hapa si mwingine bali namzungumzia Nasreddine Bin Nabi, miongoni mwa makocha ambao wameweza kupita katika klabu kubwa hapa Tanzania, klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935, hapa si nyingine bali naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yao yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. E bana, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Of course niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwelikweli. Nikasema kwamba lazima tuzungumze bwana, tusilikalie chini bwana, kuhusu swala zima la kocha Nasreddine Bin Nabi kurejea katika klabu ya Yanga. Kuna makubwa ambayo pengine yamehappen this time around. Nikasema kwamba lazima nikujuze, ni miongoni mwa makocha ambao hawawezi kusalika kwa sababu wamefanya makubwa sana katika ligi ya hapa Tanzania, ligi ya NBC Premier League. E bwana, jana kuna moja kati video ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha kocha aliyekuwa kocha wa Young Africans, aliyekuwa kocha wa mitaa ya Morocco FAR Rabat, lakini pia sasa hivi ni kocha wa Kaizerchiefs. Hapa si mwingine bali namzungumzia Nasreddine Bin Nabi, Mtunisia kutoka Tunisia. E bana, jana ameweza kurejea katika klabu ya Yanga. Watu bwana wakajiuliza bwana, kipi ambacho kimempeleka Yanga? Na tunafahamu kabisa aliweza kuondoka Yanga katika klabu ya Yanga na akaomba mabosi wa Yanga kwenda kutafuta changamoto nyingine ambazo pengine kwake zitakuwa sahihi. Ndivyo ambavyo akatimkia Kaizerchiefs. I mean, alitakiwa kutimkia Kaizer, lakini pia kuna ugomvi ambao na Kaizer ulitokea kwa sababu Nasreddine Bin Nabi alihitaji kutua na kikosi chake kizima ambacho walichokinoa klabu ya Yanga. Sasa Kaizer wenyewe wakaweza kuwagomea. Sasa mara baada ya kuwagomea akapata dili kwa wanajeshi wa Morocco, FAR Rabat, akaweza kufanya vizuri katika ligi lao na watu wakampongeza kwa vingi ambavyo amefanya, kwa sababu ni kocha wa makombe, kocha ambaye ameweza kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi. Nafahamu kabisa Yanga wakiamua jambo lao basi limeamua kuwa hakuna kocha ambaye amepita Yanga akaweza kufurahisha Yanga kwa kiasi kikubwa. Of course sasa akaweza kutumikia katika klabu ya FAR Rabat, sasa hivi yupo katika klabu ya Kaizer. Sasa ameweza kuchapa goli 4 katika kipindi cha pre-season katika Toyota Cup na Young Africans wakaweza kuibuka ushindi, lakini pia kiwango cha Kaizer kimeonekana kubadilika kwa kiasi chake, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa Nasreddine Nabi umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa jana alitua katika ardhi ya Dar es Salaam, katika pale makao makuu ya Yanga aliyopo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Ameenda kuwasalimia, lakini pia kwenda kujifunza mambo mawili matatu. Sasa inasemekana kwamba aliweza kukutana na moja ya makocha ambao sasa hivi wako katika ya kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina, ambapo wameweza kuzungumza mawili matatu na kuweza kusema kwamba Young Africans anaiona kuwa mbali zaidi kimataifa na hata wakijitahidi sana wana uwezo wa kuchukua kombe lile la CAF Champions League, ambapo kwake ilikuwa ndio tunafahamu kabisa Nabi ameweza kufanya makubwa sana katika CAF, aliweza kufeli katika upande wa makundi, akaelekea upande wa kombe la shirikisho na akaweza kuwafikisha mpaka hatua ya fainali, na alibakia kidogo tu aweze kuchukua kombe la Afrika kwa upande wa kombe la shirikisho. Wengi waliweza kumsifu kocha Nabi kile ambacho amekifanya, ambapo kila mtu anaona kabisa Young Africans inaelekea kufanya vizuri sana kimataifa. Tunafahamu kabisa Young Africans wamekuwa na viongozi ambao weledi, viongozi ambao wanaweza kufanya makubwa sana na muda wote wanaweza kufanya vyovyote chini ya kiongozi wao mkuu, nikimzungumzia coach, I mean kiongozi Engineer Hersi Said na mwekezaji wake mkuu nikimzungumzia Ghalib Said Mohamed. So ni taarifa ambayo ni nzuri kweli kweli, kocha Nasreddine Bin Nabi kwenda kutembea katika kikosi chake cha zamani Young Africans ama timu yake ya zamani Young Africans ni jambo ambalo jema, inaonyesha wazi kwamba ana ugomvi na mtu yoyote katika klabu ya Young Africans. Tunafahamu kabisa kocha Nabi ameweza kufanya makubwa sana hapa Tanzania. Hakuna mtu ambaye asiyemjua kocha Nabi. Kile ambacho amekifanya basi kimedeserve kuona kabisa huyu ndio kocha baraa kweli kweli. Sasa hivi Anayeongoza safu ni Miguel Gamondi. So ni taarifa ambayo ni good news kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Una mtazamo gani kile ambacho amekuja kocha Nasreddine Nabi kwa kikosi
Sana Tanzania, umaarufu sana kwa makombe ambayo ameweza kuwafikisha Young Africans mabingwa mara 29. Hapa si mwingine bali namzungumzia Nasreddine Nabi, miongoni mwa makocha ambao wameweza kupita katika klabu kubwa hapa Tanzania, klabu ambayo imezaliwa mwaka 1935. Hapa si nyingine bali naizungumzia Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yao yapo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, Tanzania. E bana, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Of course niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwelikweli. Nikasema kwamba lazima tuzungumze bwana, tusilikalie chini bwana, kuhusu swala zima la kocha Nasreddine Bin Nabi kurejea katika klabu ya Yanga. Kuna makubwa ambayo pengine yamehappen this time around. Nikasema kwamba lazima nikujuze, ni miongoni mwa makocha ambao hawawezi kusalika kwa sababu wamefanya makubwa sana katika ligi ya hapa Tanzania, ligi ya NBC Premier League. E bwana, jana kuna moja kati video ambazo zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha kocha aliyekuwa kocha wa Young Africans, aliyekuwa kocha wa mitaa ya Morocco FAR Rabat, lakini pia sasa hivi ni kocha wa Kaizerchiefs. Hapa si mwingine bali namzungumzia Nasreddine Bin Nabi, Mtunisia kutoka Tunisia. E bana, jana ameweza kurejea katika klabu ya Yanga. Watu bwana wakajiuliza bwana, kipi ambacho kimempeleka Yanga? Na tunafahamu kabisa aliweza kuondoka Yanga katika klabu ya Yanga na akaomba mabosi wa Yanga kwenda kutafuta changamoto nyingine ambazo pengine kwake zitakuwa sahihi. Ndivyo ambavyo akatimkia Kaizerchiefs. I mean, alitakiwa kutimkia Kaizer, lakini pia kuna ugomvi ambao na Kaizer ulitokea kwa sababu Nasreddine Bin Nabi alihitaji kutua na kikosi chake kizima ambacho walichokinua klabu ya Yanga. Sasa Kaizer wenyewe wakaweza kuwagomea. Sasa mara baada ya kuwagomea akapata dili kwa wanajeshi wa Morocco, FAR Rabat, akaweza kufanya vizuri katika ligi lao na watu wakampongeza kwa vingi ambavyo amefanya, kwa sababu ni kocha wa makombe, kocha ambaye ameweza kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi. Nafahamu kabisa Yanga wakiamua jambo lao basi limeamua kwa hakuna kocha ambaye amepita Yanga akaweza kufurahisha Yanga kwa kiasi kikubwa. Of course. Sasa akaweza kutumikia katika klabu ya FAR Rabat, sasa hivi yupo katika klabu ya Kaizer. Sasa ameweza kuchapa goli 4 katika kipindi cha pre-season katika Toyota Cup na Young Africans wakaweza kuibuka ushindi, lakini pia kiwango cha Kaizer kimeonekana kubadilika kwa kiasi chake, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa Nasreddine Nabi umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa jana alitua katika ardhi ya Dar es Salaam, katika pale makao makuu ya Yanga aliyopo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Ameenda kuwasalimia, lakini pia kwenda kujifunza mambo mawili matatu. Sasa inasemekana kwamba aliweza kukutana na moja ya makocha ambao sasa hivi wako kati ya kocha Miguel Gamondi kutoka Argentina, ambapo wameweza kuzungumza mawili matatu na kuweza kusema kwamba Yanga.